Brayo sikia eh.
Haya. Sasa hapa ndio Quarter Hospital sasa.
Tumefika.
Eh.
Na kumbe haikuwa mbali na unanilipisha expensive alafu unakimbia.
Eh.
Wacha nikwambie hii ikikupepa hii ni first class na make sure umefika on time.
Ah, ningejua singekulipa hiyo pesa.
Eh.
Ah, lakini nimekufikisha safe.
Sasa naingilia wapi? Napita hivi.
Si, ingia tu hapa, gate ndio hii, ingia tu hapa.
Na uchunge sheria za barabara.
Ingia tu. Ukienda tu hivyo mpaka kwa reception.
Habari yako.
Alafu atakuelekeza huko.
Mzuri sana. Nasema aje?
Ah, halo.
Nasema
Uko wapi nikuchukue?
hiyo pesa unasema sio ya hiyo mwezi.
Sawa sawa.
Hiyo mwezi nilikatwa hiyo deni ikaisha. Sasa hiyo deni ilikatwa, we sasa usirudishe, ni kama sikuwa nimelipa ya deni, si ndio? Brayo, si unajua hatukosanangi. Kwa hivyo wewe usiandike niko na deni ya hii mwezi. Mimi nachukua mshahara full kwa hii mwezi. Eh. Wechunguza utaona ilikuwa ni labda inaitwa typing error, si ndio? Eh. Haya basi si. Eh.
Sasa daktari, kwenda straight to the point ni kwamba kama ujuavyo Nyakundi wanaendelea vizuri kwanza.
Oh, mambo ya shule.
Mambo ya shule.
That is very good.
That boy is really impressing me kwa sababu hata hii mtihani wamefanya juzi CAT alikuwa ni yeye ako top kwa marks.
Kabisa, si hata nilimwambia sio anaangalia namba, awe anaangalia ile marks ile amepata.
Marks. In that regard ndio nimekuja sasa kwa sababu wako na trip ya masomo, educational tour.
Ndio.
Wataenda sehemu kadhaa hapa mji wa Nairobi kuonyeshwa, na sasa mojawapo ya mahali wanaenda ni museum.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nimekuja hapa kuona kwa sababu umekuwa ukifuatilia masomo ya huyu mtoto, uone vile utafanya juu ya kumlipia hiyo trip, kwa sababu unajua
Lakini wewe unajua mi nalipa school fees. Na we mambo ya tour simamia 3000 only. Nyabuto, no. You can do better than that.
ningelipa, lakini kama ujuavyo mshahara ya mwisho tulilipwa mwezi wa tatu.
Eh? Mwezi ya tatu?
Mwezi wa tatu March. Sasa April, May, June, July haijaingia na unaona sasa tunaelekea wapi?
So, hiyo miezi yote mjalipwa? No, but that one I'll actually need to follow it up.
Hatujalipwa kila siku
I'll follow it up with Brian because I was not even aware. Mbona unanishtua kuniambia kwamba mjalipwa?
mwezi nne, hata wengine wetu wanafungiwa nyumba sasa vile tunaongea na wewe.
How? Pole. Na mungekuja mapema mniambie. You needed to come and tell me.
Kuna wale mambo imekuwa ngumu hata tunahisi karibu tunahisi cholera tips.
Si ndio? Anyway. Wacha nifanye namna hii. Hiyo ya shule mimi I'll make sure
Kama Joe tayari hata amefungiwa nyumba.
vile nitafanya. Ingine wacha ibaki hapa ikiwa yangu inayo tumia.
Hii sasa ni ya mtoto. Enyewe hii nashukuru sana.
Enda.
Sasa sijui kama unaweza kunitafutia ingine mbili, mshahara ikiingia utakata mbili tu.
Mbili wezi pata, mbili wezi pata. But
Sasa tunakaa kwa sister yangu.
si nitakutumia, nitakuwekea na simu. Unajua wewe ni rafiki yangu. Na kama ukweli bila unaniambia mambo bila iko, wacha nichunguze. I will follow it up.
Tunakaa kwa sister yangu sasa hivi vile tunaongea na wewe.
In fact, I'll send you a message.
Watoto wako huko.
Takutumia message.
Sawa. Nimeshukuru sana.
Usiwe na wasiwasi.
Nimeshukuru sana.
Hii pesa nakutumia.
Thank you.
I'm sending it to you.
Thank you.
Thank you.
Nilikwambia ukinileteanga biashara si hapa ndani jikoni. Kuja na biashara hapa outside kateko ndugu yangu.
Sasa sikia, wacha tusiongee mambo mingi sana. Hebu angalia hii mali. Kwanza kabla uangalie, hebu sikia tu uzito. Shika, sikia tu uzito yake tu.
Ni mzito ndugu yangu kabisa.
Unasikia? Hiyo ni mashini.
Kweli?
Hii ni mashini. Unaona? Sasa hii, unaona?
Oh, unafanya tu namna hivi
Ukitaka kupika unapangusa.
Unapangusa tu. Haya, hivi. Hivi.
Hivyo tu. Kama ni picha unataka kupika unapangusa.
Sasa hii unaniusia ngapi?
Ati nakuusia ngapi?
Unanipatia na ngapi ndugu yangu?
Unaona sipika yake?
Ni kweli.
Hii sipika ni ya 28 amperes.
Kweli?
Iko na kamera hapa mbele. Hapa mbele inacheza 28 megapixel.
Ni kweli.
Pinduka nyuma sasa.
Mako.
48 megapixels with flashlight.
Meka
Unaona inakuja mpaka na torch.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukiwa mahali tu huko nyumbani tu hivi ama ushako, hauhitaji nini torch, iko na torch yake.
Kama ushako na unatumia kumulika nayo. Ni kweli. Mako. Mako.
Unaona?
Mako.
Na hii ni sasa ndio ile ya kisasa.
Sasa neno okulisandi baba, okulisandi. Unauza aje?
Kwa duka unaona ukiwa nini ukienda kwa duka mahali tunanunuanga mahali na zinanunuliwa.
Ni kweli.
Unaweza ipata na kitu kama 7 ama 8000.
Sina 7 ndugu yangu. Hakuna.
Sasa ukipata kwa tuko. Sio kwa pale mtaoni. Mahali tunaendanga. Wale tuka yule nani kina Dorcas.
Oh, kweli, kweli, kweli.
Sasa kwa tuka ya kina Dorcas wanausanga 8. Lakini sasa kwa sababu mimi sio tuka ya kina Dorcas, mimi nitakuuzia tu nini? 3000.
Lakini Morris alianza kuuza lini hizi?
Wachana na ya Morris wanauza ndio, lakini si kama hizi.
Si Morris ni wanausanga cheese.
Hao ni wachisi.
Si unasema huyu Morris wa Nakuru?
Si ndio?
Si au ni wa cheese, si wa hizi.
Hao ni wachisi. Sasa hii ni kina Dorcas wanausanga.
Oh, Dorcas, oh, ndio.
Lakini sasa mimi kwa sababu mimi wewe ni mtu ya nyumbani.
Ni kweli.
Siwezi kuja nikuuzie na bei ya kina Dorcas ya 8.
Ni kweli. Hapo ni kweli.
Unaona? Mimi nakuuzia tu na nini?
Sasa ni na ngapi?
Mimi nakuuzia tu na wewe acha kama uko na 3000 leta.
3000.
Hii wewe bado unauliza ati Ujue Kaiki alikuwa anataka hii simu nikamwambia hii si class yake.
Waingo wewe. Kweli na Kaiki huyu mmoja.
Nimwambie si class yake.
Haya, sikuwa najua basi wacha. Ni kweli.
Mimi najua class.
Kaiki hawezi, hawezani na hii.
Wewe ndio class ya hii, wewe ndio class ya hii.
Hawezi. Wacha tuangalie.
Hii si ati hata ati nini? Wewe kupangusa tu, kupangusa tu, wewe unapangusa kila kitu yako tu iko tu sawa.
Ni kweli, ni kweli, Haya. Hii ni moja.
Hiyo ni 1. 1.
Mbili, mbili.
2. Na iko nini? Hauna ile mpya ile ya siku hizi?
Pato.
Oh.
Hiyo ni tatu.
Hiyo ni TV.
Hii ni yangu.
Haina wasiwasi.
Sante papa.
Acha tu ni confirm tena.
Sante.
We sasa fanya hivi. Hata hii hata uhitaji kuweka line. Hiyo inakuja automatic.
Sasa nikitaka kuifungua tu nafanya tu namna hivi, si ndio?
Sawa? Kila kitu iko sawa namna hivyo. Sawa sawa.
Oh.
Wewe sasa uko mbele, hakuna mtu anasema kukushinda. Wewe tutaongea sawa?
Ni kweli. Sawa ndugu yangu.
Chonjo, chonjo.
Asante.
Yes.
Na uhakikishe Morris amejua pia hii maneno. Sawa sawa. Asante papa. Ai. Mako. Kokoto si atanionyesha maneno kweli. Uje.
Kaurembo.
Niambie.
Hizi chapati sio zile unakulanga hapa. Nilifanya kuwaambia watupikie chapati imetengenezwa na pumpkin. Nakuanga very healthy.
Masalamu wewe saa zingine unanifurahishanga. Umeniita huko, unajua wewe nimeacha kazi huko jikoni.
Sasa unakasirika na tunaongea mambo yetu personal.
Si kasiriki juu hata nashindwa uniambie kenye umeniletea hapa kwa hoteli.
Nikuulize sasa, katika maisha yako ya okay, your rough life. Maisha sasa Kongoto anakuwekanga vizuri.
Unamaanisha nini?
Kongoto sinaona kama anakusumbua sana.
Masalamu. Mimi na kokoto mambo yangu siingililie, unasikia?
Sichaingilia kwa ubaya. I'm only concerned. Mimi naweza taka ukuje kwangu nikuweke vizuri. Ukuwe na afya, ukae vizuri, ukule kitu unataka. Mimi ni mtu nakuanga na pesa. Usinione ati navyeka vyeka nyasi hapo ufikirie mimi ni mtu sina pesa. Mimi Kisii wananitambua, wananitaka MCA. Enda uulize kwa Nyabuto utaambiwa.
Hey. Ati anakuita nani?
MCA.
Eh.
Nikifika Nyangusu hivi.
Yaani Masalamu hiyo time yote umenitoa huko kuja kuniambia hizi vitu za utoto.
Yaani wewe unaona ile maneno nakwambia ni ya utoto, si ndio?
Na sio ni utoto.
Oh. Na mimi ni mtu mzima lakini ninakuambia utoto. Si ndio? Na nimekununulia chapati umekula. Nimekununulia chai umekunywa.
Hizo vitu zote unanihesabia nifanye nini?
Umekula sausage hapa. Lakini nikikwambia vile nataka kukuweka vizuri unaniambia ni utoto, si ndio?
Hebu nikunywe chai niende mahali naenda, unanipotezea wakati.
Sasa vile utafanya, ukikunywa chai kabla uende mahali unaenda, angalia hiyo bili.
Nakuja sausage, 3 sausage, 1 samosa, 2 chapatis, 2 D's na 1 hepo.
Ya nini?
Nye nye nye, mabambavu. Si ulikuwa unaniambia nafanya utoto?
We, Masalamu mimi sina pesa yote.
Tafuta pesa ulipe. Mimi sifanyangi kazi ya upumbavu. Si wewe ndio uliagiza?
Sasa hebu kaa chini tuongee tafadhali. Sasa hizi ni aibu gani? Na mimi nilikuwa tunafanya kazi zangu.
Call your husband. Hakuna gari. Gari za miguu tatu mbombavu.
Masalamu, hebu rudi kwanza. Si ukuje kwanza tuongee. Sasa amenifanyaje haki? He? Mimi hata hizi machapati sasa. Kai.